Mwinulie Bwana mikono juu. Mwinulie Bwana mikono juu. Yes.
Sikia uwepo wa Mungu, karibu.
Yohana 11:21 hadi 26.
Usichukulie mchezo, maana kwako mali yako. Wakati naongea mwambie Mungu niguse. Nuru yangu ikaangaze.
Yes.
Haleluya, watu wakaione.
Oh yes.
Watu wakaone kazi yako.
Oh yes.
Na jina lako litukuzwe mbinguni.
Jesus.
Oh, rabashakatia.
Jesus.
Anasema nuru yako ikaangaze.
Oh yes.
Na watu wakaone kazi zako.
Jesus.
Na Mungu Baba mbinguni akatukuzwe. So that your Father in heaven should be glorified. Watu watakapokuwa matajiri, watu watakapojenga nyumba, watu wanapopokea uponyaji, hizo ndizo kazi za Bwana. Na Mungu anapofanya mambo haya, Mungu mbinguni anatukuzwa. Welcome.
Yohana 11:21 hadi 26, na neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
basi Martha akamwambia Yesu,
basi Martha alikuwa dada yake na Lazaro. Lazaro aliyekuwa amekufa yapata siku 4. Unachokitafuta kitapatikana.
chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Kazi unayotafuta itapatikana. Nasema kazi. Sakaraba yaba yaba yaba.
Bwana, kama ungalikuwapo
Bwana, kama ungalikuwepo hapa Bwana.
ndugu yangu hangalikufa.
Unajua Yesu yuko mahali hapa. Wakati Lazaro anakufa Yesu hakuwepo. Na Martha anasikitika kutokuwepo kwa Yesu. Akasema kama ungalikuwepo hapa ningekutumia vizuri na ndugu yangu asingekufa. Yesu yuko mahali hapa. Aha, Yesu yuko mahali hapa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa
Lakini sasa najua ya kuwa
yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
chochote utakachomwomba Mungu,
Mungu atakupa.
Mungu atakujibu. Aha.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako Lazaro atafufuka. Haleluya. Madamu umefika mahali hapa, uchumi wako utafufuka. Madamu umefika hapa, uchumi wako
Utafufuka.
bado hapa kuna watu. Madamu umefika hapa, uchumi wako
Utafufuka.
ndoa yako itafufuka, kazi yako itafufuka, shamba lako itafufuka, mifugo yako itafufuka, duka lako, wateja wako. Haleluya, haleluya. Yesu akasema no, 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 no. Kaka kidogo. Yesu akasema no, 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 no. Hapo kwenye kiti chake alikuwa na kipara, tukachukua mkono wetu tukaweka kwenye kipara. Pa! Sasa unajua bahati nzuri haikuwepo kizuizi, nywele kipara nyama kwa nyama. Pa! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. La shaka palika tukasema tayari. Hivyo tu. Tayari. Jioni akapigiwa simu na rafiki zake. Halo. Hapana, njoo bwana, tuko huko kwenye kituo chetu. Akaenda akakaa. Sasa akaona aibu kuambia mimi simu sasa hivi. Halo. Akasema nimemeza dawa, nipe tu bia zangu mimi nitanywa nyumbani. Wakapiga story wakamaliza siku hiyo, akabeba bia zake akaenda nyumbani. Yuko njiani. Bia moja ilipiga mabomu. Moja baada ya nyingine zote zikaisha kabla hajafika nyumbani.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza kama shangwe kwa ajili ya Yesu.
Akatoa ile akatupa. Ile sasa inaonekana maombi yamefikaje. Baada ya kuamini wakamuita tena kesho yake kwenye kijiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ilikuwa kali. Wakati amekaa, hizi sio hadithi, ni story limetokea mwaka juzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wamekaa hivi, akaagiza maji. Kumbuka sasa kiu ya pombe haipo, sasa imebaki ile kampani ile. Wale washenga, nasema wapambenuksi wale wapambenuksi wale. Njoo bwana, wewe umekuwa mwanamke, Anakuja bwana, mimi mwanaume, Walivyokaa nikatokea mzima mzima. Sasa bwana vipi? Mbona unakunywa sasa? Na uliniahidi kutokunywa. Jamaa akatoka pale kwenye meza.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Watu wakabaki wanashangaa. Hivi huyu amekuwaje? Kikoni mnasemaje? Huyu amekuwaje huyu? Kikoni mnasemaje? Choo ya bai. Choo ya bai. Jamaa mbona alikuwa mzima huyu ameoka na nini? Baadaye akasema mtumishi, wewe ni noma, nini? Unajua umelitokea live live kabisa. Umeshuka hivi ukatokea mbele yangu ya meza. Wengine hawakuona nimekuona mimi. Unaniambia kwa nini nimekunywa tena?
Pombe.
Kumbuka ni mwanzo wa story. Yeye kumwombea alisema hivi, nitakuja kanisani mniombee. Tukasema hapa hapa.
Ukitukuta kanisani wanaokuombea ni hawa. Tukiwa hapo ofisini kwenu wanaoomba ni hao. Tumalizane hapa.
Hapa.
Ndivyo Yesu alimwambia Martha.
Yes.
Najua Bwana atafufuka kwenye ufufuo wa nini?
Wa siku ya mwisho.
Asa wewe unaongea maneno gani? Nakwambia leo ndugu yako Lazaro atafufuka. Akampa sababu, msomee sababu, akampa sababu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi huo ufufuo
huo ufufuo unaosema mimi ndimi ufufuo mwenyewe Na uzima ndio mimi.
na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Atakuwa Umeshia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Hata kufa kabisa.
Je, unayasadiki hayo?
Je, unasadiki hayo leo kwamba uchumi wako unaenda kufufuka siku ya leo? Unasadiki kwamba leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya? Natafuta roho yako ilipo. Inabidi tukubaliane maana, haleluya. Tukipishana kidogo utaondoka kama ulivyokuja, haleluya. Lakini tukikubaliana katika roho, unaenda kupungua na chochote. Unasadiki hayo? Leo biashara yako, ndoa yako, mifugo yako, wateja wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Naomba ukae kidogo. Huyo ni sasa, hebu tuone alichofanya. Tuone alichofanya. Twende ngapi? Mbili ngapi? 11, nenda 11:39 mpaka 46 na 5. Yesu akasema, kumbuka anaendeleza mjadala. Haleluya. Yesu akasema, tusome wote. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Maana tumerukia hapo, walienda mpaka kwenye kaburi. Akasema nipeleke. Wakamwambia ananuka sasa hivi. Akasema, unajua wewe shida yako nafikiri, babu yangu alikuwa maskini. Baba naye alikuwa maskini. Mimi utajiri nitaupata wapi? No, no, no. Kuna jiwe. Kuna jiwe ambalo tukiliondoa takuja mafundisho Ufunuo, ondoa jiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeona mawe yanaangamiza watu. Jiwe, ondoa hichi kizuizi hiki.
Oh, yes.
Angalia huyu mtu amemzika alafu ameweka, ameshakufa maskini ya Mungu, alafu anaweka nini?
Jiwe.
Yesu akasema liondoeni jiwe, litoe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, halo, Bwana ananuka sasa.
Amen.
Halo, na watu wanafika hapa, sina mtaji hata 100.
Yes.
Mimi hospitali wamesema huu mguu inabidi ukatwe.
Amen.
Mama yangu pale. Kwa wapi mama yangu ile rafiki yangu? Nimemuona pale. Daktari akasemaje kuhusu mguu? Daktari alisemaje?
Aliniambia mguu ukatwe.
Mguu unakatwa. Umekuwaje? Kwa nini ukatwe?
Umeoza.
Huu mguu umeoza. Daktari anaandika ripoti. Je, tunamfufua. Mtu ameshaanza kuoza. Na hizo nyama zitakuwa? Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Twende. Aha. Yesu akamwambia, mimi sikwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Aha. Aha.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Yesu akainua macho yake akasema, Baba, Ndio.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Amen.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu,
Lakini kwa ajili ya wewe ambaye hauna imani,
wanaohudhuria,
kwa ajili ya wewe ambaye hauna imani, nataka Mungu akufanyie mambo makubwa. Ili ukirudi nyumbani uambie, haleluya, kwamba hapa hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Kwamba hapa tunahubiri habari za uzima, hatuhubiri habari za siasa, hatuhubiri dini, sijui Roma, sijui Katoliki, sijui walokole. Hiyo sio kazi yetu. Tunamhubiri Yesu aliyekuja kuwakomboa watu wote. Kwa sababu ya umati huu ndio huo unanisikia, lakini naomba ufanye jambo hili, watu wajue kwamba wewe unafanya kazi.
Yes. Amen.
Na unaona mama mchungaji, simama kidogo, karibu sana. Anasema mtumishi, nimeisha sadaka kanisani Jumapili 2500.
Ndio anayotoa. Haleluya.
Amen.
Sina chochote. Akasema sasa utaingia kwenye dili la dhahabu.
Oh yes.
Sasa mimi nakwambia hata chakula sina. Sasa mambo ya dhahabu yanatoka wapi? Kwa makini naamini wala
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bahati nzuri alilipokea. Lakini angelipanchi hapa hapo, ingeishia hapa hapo.
Amen.
Ingeishia hapo hapo.
Hapo.
Haleluya. Ulivyolipokea mama?
Nilipokea.
Sasa hivi kinaendelea, dhahabu ipo au ni uongo?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu yake ule mgodi wa Kuitope ule.
Dhahabu ipo.
Haleluya. Ule mgodi wa Kuitope imetokana, subiri kidogo. Ule mgodi wa Kuitope umetokana na huyu mama kuja hapa kumtafuta Mungu.
Oh yes.
Mungu akamtumia nabii. Mungu akamtumia nabii, akaiona dhahabu.
Oh yes.
Anakosema ni pabaya. Mungu akasema huko kuna mali. Rudi huko mama. Haleluya.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Sasa Yesu akamwambia, na kutoa kwenye umaskini na kuweka kwenye.
Mwenyewe siweke fundi, lakini kila kitu ipo chini
Aha. Kila kitu umeshanunua. Tofali umenunua.
kabisa.
Bati, simenti.
Nimeshanunua matofali, kila kitu kipo.
Kanisa linaendeleaje?
Kanisa inaenda vizuri sasa hivi, watu wanakaa nje, nafasi imebaki.
Watu sasa hivi wapenda wakakae nje katika jina la Yesu. Pokea. Pokea. Haya, karibu kae mama baadaye. Haleluya. Aha. Naye akishasema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akamwambia Lazaro, halo.
Yes.
Unaona? Angalia mali walioenda shule. Angalia punctuation mark. Lazaro. Lazaro, koma, njoo huku. Halo? Kwa hiyo Lazaro hiyo ni sentence tosha.
Amen.
Yesu, kwa nini wametenga kuwa sentence? Haleluya. Yesu ese, mtu mmoja akaniuliza, baba, unatengenezaje fedha za miujiza? Labda kuna mzizi unaotumia unakuwa nao mfukoni au inakuwaje? Nikamwambia, nikiwaambia muda hautatosha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini tukishaondoa jiwe tunaweza tukuita chochote.
Oh yes.
Angalia. Angalia. Aliondoa, alisema ondoa nini?
Jiwe.
Jiwe. Kumbuka huyu mtu amekufa. Kilicho kaburini ni mwili. Halo?
Yes.
Roho yake kuna mahala ipo.
Amen.
Yesu anajua. Na Yesu anajua iko wapi. Maka alikuwa anaona vyote viwili, anaona mwili, anaona na roho yake ipo. Na Yesu alijua anaweza kaiambia roho irudi kwenye mwili. Na roho kisha irudi kwenye mwili, mtu anakuwa mzima.
Oh yes. Mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Na ndio maana tunakusihi sana, usihangaike sana na mwili. Halo?
Amen.
Hangaika na roho. Mwili huu unaooza wakati unatembea chunusi unatumbua usaha unatoka unauona kabisa. Mwili huu haufai. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anapokufa macho yanakuwepo lakini hawezi kuona tena. Kama macho ndio yanaona, kwa nini asione? Si anakuwepo? Kama miguu hii ndio inatembea, sina kuwepo, mbona haitembei? Kinachotembea ni roho, kinachoongea ni roho, kinachoona ni roho. Kwa hiyo Yesu alijua hii roho kuna mahali ipo, na alikuwa anapaona, na mwili ulikuwa kwa kaburini. Halo?
Yes.
Lakini kwa nini aliondoa jiwe? Kilikuwa ni kizuizi. Kwa sababu ile roho ilipaswa ipite pale iingie kwenye mwili. Halo? Na ule mwili ulipaswa upite pale uje huku watu wauone. Kwa hiyo akasema ondoa ile jiwe. Katika ulimwengu wa roho lile jiwe lilikuwa ni kizuizi. Mtu anapokufa chochote kinachomgusa kiko katika roho. Sitaki niende sana huko leo. Haleluya. Sasa unaona anachosema? Alivyosema Lazaro njoo, actually alikuwa haiti mwili, alikuwa anaita roho ile, yule mtu wa pili ambaye ni roho, ambaye jina lake anaitwa nani?
Lazaro.
Lazaro, njoo huku nje. Ile roho ikaingia kwenye ule mwili. Iliingia kwenye ule mwili, Lazaro akatoka.
Chapie Bwana Yesu.
Endelea hapo, endelea.
Naye akiisha kusema, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje.
Na kisha kusema hayo.
Akatoka nje yule aliyekufa, amekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, Na uso wake umefungwa leso.
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda, ndio
Naye Yesu akamwambia, mfungueni mwache aende zake.
Ndio. Naweza kuita hela zako. Naweza kuita hela zako. Sasa shida hapa, msianza kupata hela mkasema mtaniletea shida. Maana sasa serikali itakosa control na nini? Tukiamua kuziita.
Yes.
Tunaita kidogo kidogo. Haleluya. Mzee zinaingia ngapi? Acha za madeni, za muujiza. 300,000. Hela zako zipo mahala ambapo wewe huoni.
Yes.
Ndoa yako ipo mahala ambapo wewe huoni. Huu mgogoro wa ndoa, ndoa ile amani imechukuliwa, imewekwa mahali ambapo wewe huoni. Oh, tunaweza kuita ndoa yako ikarudi.
Oh yes.
Tunaweza kuita pesa yako ikaingia leo hii. Leo hii siongea habari za nini? Leo hii nahitaji niite pesa. Haleluya. Walau watu watatu, wanne, watano wapokee pesa from nowhere. Sio kwamba ni from nowhere. Kuna mahala zipo. Haleluya. Hizo hela zako zilizopukutika wewe bila kujua. Haleluya. Kuna mahala zipo. Na tunaweza kuzirudisha. Na zikisharudi unasema hela za miujiza. Actually sio za miujiza, ni za kwako. Maana hatuna uwezo wa kuumba hela, tuna uwezo wa kurudisha kilichoumbwa tayari. Hello? Wangapi wangesema hela zangu zilizopotea zirudi? Baba, katika jina la Yesu. Aha. Naomba usimame. Naomba usimame. Maji hapa. Toa mali na nini kuna nini? Alafu mama naye Mungu angeombe. Maana shida inaweza ikawa shida. Yeah. Haleluya. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu unanisikia. Na wewe unanisikia na wewe unanijibu. Lakini kwa sababu ya umati huu ambao kuna watu ambao waamini uwezo na nguvu na mamlaka uliyoweka ndani ya Yesu, Bwana wa ufufuo, ninaamuru pesa yao popote ilikofichwa, iwe mapangoni, iwe kwenye kilinge, malaika wa marejesho akarejesha sasa katika jina la Yesu. Fedha njoo, njoo warudie, njoo warudie, njoo warudie, njoo warudie, ndoa njoo, njoo warudie, njoo warudie. Pokea pesa zako, pokea ndoa yako, pokea kiwanja chako, pokea nyumba yako, pokea ishara, maajabu na miujiza, pokea elimu yako, pokea kazi yako. Njoo, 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 nafsi yako njoo, naita nafsi yako, naita nyumba yako, pa, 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 pa. Njoo, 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 njoo. Paya, paya. Wateja wako, safari yako, wateja, ndoa, biashara, fedha, imani, malaika, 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 wa marejesho, njoo, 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 njoo. Chochote kilichoshikiliwa. Amen. Amen. Sema amen. Sema imekuwa. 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 Jesus mighty name.